Mtazamaji, hazina ya Hasla inayokusudia kuwapa wafanyabiashara wadogo wadogo mikopo humu nchini basi inakumbwa na sakata ya shilingi milioni 30. Hizi ni fedha ambazo zimekopwa na wale ambao kulingana na mkaguzi wa bajeti Nancy Gathungu ni watoto wa chini ya miaka 18 na ambao hawajazaliwa. 253,717 ni watoto ambao hawajazaliwa. Ina maana kuwa tarehe yao ya kuzaliwa ilikuwa kati ya Julai mosi mwaka 2024 hadi 31 ama Disemba 31 mwaka 2073. Hii ilikuwa ni uchunguzi bila shaka ambao uliweza kufanywa mnamo mwaka wa 2023 mwaka 2024 ikiwa ni mwaka wa kifedha. Na katika sakata hii ya shilingi milioni 30, fedha ambazo ziliweza kupita kwa bila shaka kampuni ya Safaricom ni milioni 24, huku katika kampuni ya Airtel ikiwa ni milioni 6 na vile vile Telkom ikiwa ni 286,000. Bila shaka mtazamaji, hizi ndizo fedha ambazo kulingana na mkaguzi wa bajeti Nancy Gathungu bainika ni vipi watoto ambao wako chini ya miaka 18 ikibainika kuwa hawana vitambulisho wamesajiliwa katika Hustler Fund na vile vile kuweza kunufaika na mradi huu ambao uliweza kuanzishwa na Rais William Ruto alipochukua hatamu kama rais wa taifa hili. Maswali yakiibuka, je, huenda fedha hizi milioni 30 zimebadhiriwa? Joel Chacha nikirejesha usukani kwako studio.